Maisha yako ni ya muhimu kuliko chochote. Nimedaiwa. Kwa hiyo sikufundishi kitu ambacho sijadaiwa. Nimedaiwa. Nimedaiwa mpaka nimechukua kisu saa 8 usiku nichome. Nikapeleka kwenye tumbo, kwenye kitofu. Nataka nilalie kifo, kisu. Na wakati nalalia kisu, Mungu akanikasikia sauti kiniambia, usijue tuna mpango na wewe. Mbingu ina mpango na wewe. Hayo madeni yasikutishe. Raba shaka raba. Sauti ya Mungu ina nguvu kuliko madeni, kuliko magonjwa, kuliko laana, kuliko wachawi. Sauti ya Mungu ikaniambia usijue, bado safari ni ndefu. Kuna watu wanakusubiri. Watoto wako wanakusubiri. Wengine mmetegewa mitego eti muishie njiani, usipokee keki ya mtoto wako. Eti mke mwenza haza aseme pacha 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 pacha, na mitulinga ambazo zimezeeka pacha pacha, na kichwa kilichokaa kama mboboroi pacha. Waambie wewe, kama unafurahi kwamba niko kwenye mateso, haya mateso yataniua, nitavuka ng'ambo ya pili. Sijui kuna watu, naona watu wanaopokea unabii huu, milango itafunguka, kuna uwepesi utatokea na wataenda ng'ambo ya pili. Haiwezekani uingie kwenye tatizo. Kuna watu Mungu ameandaa wakubebe, lakini pia wale watu wamekamatwa. Wakati mwingine unashangaa umekopa au una hela lakini ukampa mtu uliyempa na akawa nongwa. Kwa hiyo ukifuatwa huku, jamani namdai Sara, nivumilieni. Kazi imekufa, vitu vimekufa. Kuna mtu unamtegemea, huyo mtu amekuwa nongwa. Shetani anafanya hivyo. Lengo lake ukate tamaa. Shetani ana shida na pesa, hana shida na elimu, hana shida na afya, hana shida na mwili, hana shida na unachokibeba. Kuna watu hapa mnapita pagumu, lakini miaka 5 ijayo utakuwa mama bora ambaye watoto watasema I wish mama yetu aliishi, I wish baba yetu aliishi. Maana wakati watakapokwenda kuoa utashangaa unamwambia mwanangu usiende hivi, mwanangu ushauri wangu ni muhimu, mwanangu usiende hivi. Wakati huo kijana wako ana starehe, anasema asante kwa kunipa mama. Wakati huo amefika mahali amekwama, hajui cha kwenda, unashangaa mwanangu ninakupa pesa fulani, peleka sukari kwa wakwe, mwanangu nenda hivi, mwanangu usiogope, harusi yako itafanyika. Wanapata faraja, wanapata kitu. Kumbe mama, Mungu anakuandaa kwa ajili ya kubeba kizazi kinachokuja. Shetani anainua bonge la mateso akumalizia katikati ya bahari ya Shamu. Nataka nitangaze, tunavuka bahari ya Shamu, tunavuka hayo madeni, tunavuka hayo magonjwa, tunavuka roho ya dharau, tunafunga roho ya kudhalilishwa. Eti shemeji mtu, eti shemeji yako ndiye anakuja kukaa kwenye kikao. Yaani anasema, Eliakimu niambie, umekuja hapa? Mama ameniambia nije kukukuta, kuna binti tumempata bila kilo 3 ya sukari, bila kuja hapa siendi, na blanketi na viatu, alafu kuna mzee nitakwenda naye. Lakini wewe ungekuwepo, hayo hayapo. Maana una uchungu na kizazi chako. Future watoto wako inaharibiwa. Wanataka ufe kabla hujatimiza ndoto zako. Haufi. Kiri mwenyewe, sema sifi. Ngo. Umetesekea watoto, umezaa kwa shida, leba ni ya kwako, kila wimbo ulilia, rama mama shikiri ya mosanda, rima mashindwa shetani sirudii, ukaambiwa mume wako huyu hapa ameingia leba, unasema sina mmeshindwa shetani toka. Umesikia uchungu kila kona, halafu mwingine anakuja kufurahia. Kitabu kile cha Isaya kinasema hawatazaa wakafurahia watu wengine, hawatapanda mizabibu wakala watu wengine. Nataka nitamke, watoto uliozaa utakula matunda yao, watoto uliozaa utafurahia elimu zao, watoto uliowazaa utafurahia nyumba zao. Oribo shanda, na iona siku inakuja, kuna wanawake watabisha hodi kwenye mlango wa kijana wako wakihitaji msaada, na wewe mama utaringa, utasema asante Bwana. Watakapokuwa wanambariki kijana wako, ni tumbo lako linabarikiwa, ni heshima inakuja kwako, ni uzao wa mama yako unabarikiwa. Sema amina kama unanielewa. Kuna wakati unapita mpaka watu wanasema umelaaniwa. Sema nani aliyemlaani huyu mtu? Nani aliyemlaani huyu mama? Nani aliyemlaani huyu dada? Asiolewa, amekaa muda mrefu asioe, asijenge. Sikiliza, kuna vitu vinakuja sio laana. Mungu anakusudia ili aibishe maadui zako. Mungu anakusudia wote waliokucheka wajue yuko Mungu ambaye hatamwacha mjoli wake, hatamwacha mtu wake. Yaani ukasema leo naenda, sema naenda, sema naenda, sema naenda, sema nyuma ni mwiko, sema nyuma ni mwiko.